We will not allow that to continue.
Si lazima upige watu tear gas wajue ni mkubwa, wanajua tayari.
Please, na tuheshimiane.
Huwezi ongea kama mwanaume Kindiki, huwezi ongea kama mwanaume. Ati Frank wachana mimi ni Ruto. Pumbavu. Alipigwa kofi.
Rwanda makofi sasa unajua umekuja juzi. Unajua umekuja juzi sasa hivi.
It's about to go down.
Usituletee visirani yako.
Sasa wewe
Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane.
tutakosana. Na mimi sitaki tukosane.
Mimi heshima zote nimekupatia. But you must also respect me.
Mimi wamenizoea na mimi hakuna pahali wanaweza kunipeleka.
Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika.
Wengine hamnipendi, lakini mimi sasa si lazima nipendwe. Si Pastor Dorcas ananipenda? Sasa iko haja gani mimi kupendwa na wanaume? Sasa wewe unaita wengine wageni, alafu unaenda nyumbani unapiga watu wenu.
Don't tell us you're listening to the ground and doing nothing about it.
Wewe uko na nguvu mingi sana, ungeambia polisi wapige risasi juu kwa sababu ni watu ya nyumbani. Lakini wewe unaambia watu polisi muelekeze tear gas kwa hii watu ya nyumbani wajue mimi ni mkubwa.
Unachemsha raia, unawachochea, unawaweka mori, unawaweka hasira.
Hizi adoption zote watoto wanafanyiwa ni
Aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto.
Wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa manini itaisha.
Acha kwenda huko Rift Valley, hakuja tu sisi hapa.
Hawa wakubwa watakufiwa hata wao na watoto wao. Wasikia uchungu vile wale wengine wanasikia.
Hapana kutukanana akiwa mbali huko.
Hizi adoption zote watoto wanafanyiwa ni kiroho.
Heavy heart for a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves.
Na kama goalkeeper yuko, mimi nikipewa goalkeeper nita revenge. Hawa wakubwa watakufiwa hata wao na watoto wao. Wasikia uchungu vile wale wengine wanasikia. I swear before God, I will revenge.
Please respect people and we will respect you back.
I will revenge. I'm here. I will revenge. Ufalme yule mkae kwenyu. Mkivuka mpaka, I swear before God, you will see the consequences.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi, Speaker wa National Assembly Mheshimiwa Wetangula, magavana wenzangu ambao wako hapa,
Yes. Hello. This is our mother's funeral. If you came to mourn with us, we don't want that unnecessary and unfriendly noise. Wewe.
Hifadhiwa, mimi nimekuja hapa kwa sababu hata kwa hii familia mimi niko na marafiki. Mzee wa boma hii Mheshimiwa Dominic, Mzee Dominic, mimi huongea na yeye. Hata wakati mama alikufa, wala ambao mnapiga kelele, kabla mama afe, mimi niliongea na mzee, hata nikamtubia fedha akaenda hospitali. I gave him money. Niko na ndugu zangu katika hii familia, kina Fred, kina timu ambayo ni marafiki zangu. Ile mambo ambayo tumekuwa tunapiga siasa, siasa is not personal. It's not personal. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu speaker amempoteza mama.
Na kifo inaweza kumpata mtu yeyote yule. Hatuwezi kuwa na mipaka kwa sababu ati ya siasa, mtu anaomboleza alafu nakaa kando. Na yule ambaye anakuja kupiga kelele hapa, I think you have got better use for your mouth. Please. Mheshimiwa Rais, Your Excellency, itakuwaje kwamba tunangojea kwa matanga ndio tunaomba rais? And I say this with a very heavy heart. For a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate. It's not for these hallowed grounds. Our children are getting lost, they're being abducted, wengine wanauawa. That's the position. We should not cover up the basic truth. Hata rais mwenyewe umesema kwamba utasimamisha hii maneno. Tunataka mambo ya abduction ifanye nini? Ikwishe. Ikwishe tu. Because this Kenya is enough for us. Watoto wanatukana na watu kwa mitandao. Hata mimi nikifungua my WhatsApp, my groups ambazo niko pale, for every 2 comments, every 10 comments, 8 of them ni matusi. Wanatukana vibaya sana. That one needs to change. But if it can't change, people should not be killed because of that. Ama kuwa abducted because of that. Hapana, it's not enough.
Ati wewe ni governor unakuja kujipiga governor kitu gani? Achana na sisi wewe. Akome asikome? Akome asikome? Wachochezi wakome wasikome? Wakome wasikome? Wamuache Ruto wasimuache? Na uheshimu huyu spika wewe governor. Nimekuona mara mingi ati kila mazishi unaenda kutukana Wetangula. And you have no shame to even stand here and claim, oh, I have friends in this family. Fred is my friend. Tim Wanyonyi is my friend. If Tim Wanyonyi is your friend, Speaker Wetangula is a brother to Tim Wanyonyi. If Fred is your friend, Speaker Wetangula is a brother. Please respect people and we will respect you back.
Usione vibaya viongozi wakiongelesha rais. Wewe kama uko na forum ingine ni sawa, muongeleshe mahali unamuongelesha, lakini pia heshimu familia kama hii iliyo na kiongozi wa viongozi kama Mzee Dominic, wakati anakuja na kuuliza rais wake asaidie mambo ya maendeleo ya hapa. There are no abductions. Governor Natembeya, if you know the people abducting people, you are an officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu, lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha, wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema huu nitajipeleka na mawakili kwa DCI, but anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were a regional commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Governor Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo ya uchochezi, hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo.
Mimi ndio nitakuwa kiongozi wa kwanza kuja kutetea Natembeya mbele yenu. Mnasikia? Those who defied Natembeya 2027 wapi? Nyumbani.